Hi, najua wote mko wazima. Leo niko hapa nataka tuongee vitu viwili vitatu, tujuzane. Kama wewe unafahamu utakuwa makini katika kufanya hivyo, na kama haufahamu inabidi unafahamu na unaanza kuyafanyia kazi mambo ambayo tayari tuna yaongelea. Mi kwanza leo nataka niongee vitu viwili vikubwa viwili ambavyo ni muhimu sana. Ukivitambua na ukavifanyia kazi utapata urahisi wa kila kitu. Kitu cha kwanza tuongelee kwenye uzito. Unajua watu wengi unakuta tunaanzia katikati. Tayari umeshaona kwamba nimeshakuwa na uzito mkubwa, ngoja nianze kupunguza. Sasa tunajikuta tu tuna jump kwenye hizi video ya kupunguza uzito siku mbili, sijui kupunguza uzito siku tatu. Lakini vyote unakuta mtu anasema hainisaidii, hainisaidii. Ngoja nikwambie siri moja. Kumbuka uzito au unene haujaja kwa siku moja. Haujaja kwamba nimelala nimeamka nimenenepa. Lazima kuna process, lazima kuna vitu, yani imechukua muda mpaka wewe kuwa na uzito wa kiasi kile kabla haujashtuka kwamba sasa nataka nipunguze. Sasa kumbuka kabisa unakula nini na unafanyaje. Uzito mkubwa unaletwa na kula vitu vingi sana vya wanga, sukari na nini, na hizi junk foods ambazo ni vyakula vya kusindikwa. Hii vinaleta sana uzito. Sasa kwa wewe ambaye una safari ya kupungua, tayari ushakuwa na uzito mkubwa. Hapa naongelea wale wenye uzito mkubwa kuanzia kilo 90 na kitu kupanda juu mpaka 100 huko. Hawa ndo naomba niongee na nyie hapa. Sawa? Kwa hiyo ambapo kama ndio umeshtuka saizi kwamba sasa nataka nianze kupunguza uzito, nifanye nini? Usijump kwenye hizi short video za kwamba punguza uzito kwa siku tatu, punguza uzito kwa siku kadhaa. Kabla hujafanya hivyo, kwanza stop kula vitu vya wanga, stop vitu vya sukari, stop vitu vya kusindikwa. Ukisha achana na hivi vitu, hapo ndo uje sasa kwenye kupungua. Na kupungua, mtu asikwambie kwamba unapungua ndani ya siku 7. Au ndani ya siku 7 inafanya kazi kwa mtu kama mimi. Mimi sio mnene sana. Kilo zangu mimi ni na kilo 59. Ndo nina kilo zangu mimi. Na mwili wangu kama mmeshaona video zangu zingine, sina mwili mkubwa. Unaona? Sasa hizo vitu vya siku 7 kitu fulani unamaliza. Siku 10 na siku wiki 2 kitu fulani unamaliza. Au ni wale wa uzito wa kawaida ambao tayari ameshtuka kwamba sasa nataka nianze kupungua, hiyo inafanya kazi. Lakini kwa wewe tayari ulishakuwa na uzito mkubwa, tayari ushakuwa na tumbo kubwa hilo lishajikata, afu mtu anakuambia siku 5 tumbo litakuwa limeisha, anakudanganya. Cha kwanza jiangalie kwanza wewe mwenyewe, nini natakiwa nifanye. Ukishakata hivyo vitu vyote ambavyo nimesema, pendelea kunywa maji kwa wingi. Na unanielewa vizuri. Ukishaachana na hivyo vitu vya wanga, umeachana na sukari. Sukari inamaanisha soda, sijui nini, sijui nini hivyo. Ukishaachana na hivyo vitu, anza na detoxify. Yaani zile ambazo tafuta yale masomo ambao detox mwili wako kwa kutumia hichi, detox mwili wako kwa kutumia hichi. Ile pale detoxification inaenda inatoa yani vizuizi vyote kwenye mwili wako, kama ndio inazibua mirija, inazibua nini, inazibua nini, kabla hujaanza safari ya nini? Ya kupungua. Sasa vile vile unaambiwa balance diet yako. Balance diet yako haimaanishi ushindwe kula kwa siku nzima, ufanye nini? Balance diet yako ni kwamba kwa sababu vitu vya wanga tayari umeshaviacha, na ukuviacha namaanisha kwa wewe mwenye uzito mkubwa. Kwa wewe ambao mwenye uzito mdogo ambao ni wa kawaida ambao unaweza ukashuka, unatakiwa una balance diet yako. Kubalance diet yako haimaanishi kwamba uache kula kitu fulani au ule kitu fulani. Hapana, kaa ukijua kabisa kwamba katika hichi chakula ninachokula calories ziko ngapi, wanga upo ngapi, protini iko ngapi, fiber ipo ngapi. Unaona? Jamani, nadhani wote tunatumia smartphone. Tupendelee kufanya utafiti. Vitu vingine sio lazima uviangalie YouTube kwamba atakueleza huyu atakueleza hichi. Google mwenyewe, chakula chote unachotaka kukipika, Ingia Google, kama ndo leo nataka nipike nyama, nyama hii ni kilo ngapi? Unaanza kilo ya nyama ina calories ngapi, ina fiber ngapi, yani una Google vile. Ukishafanya vile unaweza ukaipunguza sasa kwamba okay, hapa calories ziko nyingi sana, hebu ngoja nipunguze. Ukishapunguza unaangalia tena, wanakupa kila kitu. Umeona? Wanakuwekea hapo kila kitu na kila kitu unachotaka kukila. Unajua hata tunda ukilizidisha zaidi ya vile inavyotakiwa tayari unakuwa umeongeza vitu tayari. Kwa hiyo na asilimia kubwa wengi tunakula tunakula calories zaidi ya protini na fiber. Kwa hiyo unakuta mtu hata kama anakuambia punguza uzito kwa kitu fulani, unajikuta umetoa calories 5 unaenda kuingiza 15. Sasa hamna unachokifanya hapo. Kwa hiyo unapoambiwa balance diet yako, ingia kwenye diet, haimaanishi ushinde njaa, haimaanishi uache kula, inamaanisha angalia vitu vyako unavyokula visizidi, visipungue, kuwa neutral. Kwa nyie ambao mna mwili kama wa kwangu, make sure sio kwamba eti ndio uachane na vitu vya sukari, sijui nini. Balance diet yako. Kama unakula kitu cha sukari kisiwe kingi, ukila hichi wanga usiwe mwingi, yani balance wanga, make sure unakula kidogo sana, ili maanake miili yetu vitu vyote ambavyo tunavitoa ndivyo inavyohitaji. Tofauti yake ni kwamba vitu hivi ambavyo tunavitoa ndio ambavyo vinakuwa vimezidi na kutuletea madhara. Kwa hiyo mpaka hapo nimeshaeleweka kuhusiana na swala la kupunguza uzito. Anza kwanza kuangalia unachokula. Anza kuangalia unachokula na unatakiwa upunguze. Kwa hiyo kwa ambao wako serious, ambao una uzito mkubwa uko serious unataka upunguze. Kwa hiyo kwa ambao mko serious, wewe una uzito mkubwa kuanzia, naomba tuanzie wenye kilo 90 kupanda juu. Kama uko serious unahitaji mpangilio wa vyakula, jinsi gani utapangilia menu yako, usiogope, mimi nitakusaidia. Kama mtakuja kwa pamoja kuanzia 5 6, nitawaungia grupu ambalo nitawapa nini? Budget nzima, ni budget no, nitawapa utaratibu ni nini? Anyway, nimesahau, sijui hata nilikuwa nataka kusema nikitafasiri vipi. Yaani nitawapa yani nitaenda na nyie slow by slow, slow by slow mpaka na kisha unapungua. Aha. Sasa kitu cha pili, kwa ambao mna mwili wa kawaida, una uzito wa kawaida, haya masomo ambayo nakuwa nakufundisha, keep it up, itakusaidia. Hata kwa ambao mko na uzito mkubwa, unaweza fanya kwanza nilivyokuambia, afu ndio unakuja sasa kwenye haya masomo. Pia naweza nikakuwa na kupangilia kwamba okay, umeshafika hapa, okay, umetumia kwa muda gani, kwa muda kadhaa, okay, badilisha, chukua hichi hapa, kwa sababu unavyobadilisha pia unakuwa unaongeza kitu na kupunguza kitu kingine. Kwa hiyo unazidi kujijenga, unazidi Kwa hiyo wote tunatakiwa tuwe katika mstari. Alafu kitu kingine nilichokuwa nataka nikiongelee leo ni kuhusiana na aging. Aging inamaanisha zile dalili za uzee. Hapa kweli hii kitu ni muhimu sana tuitambue, maana wengi tunakuja kushtuka macho, oh, tayari nishakuwa na hichi, tayari nishakuwa na kile, oh, sijui nifanyeje, ndio unaanza kuhangaika huko, unaanza kuhangaika, unaanza kuhangaika huko. Kwa hiyo ninachotaka kukusaidia wewe binti, ukishafikisha miaka 20, anza kutumia vitu vya anti-aging. Namaanisha kwa sababu kwenye miili yetu tuna kitu kinaitwa collagen. Collagen ina kadri tunavyozidi kukua kiumri, collagen ndio inazidi kuenda chini. Ina maana wakati tuko wadogo collagen ilikuwa kubwa. Kwa hiyo the more unavyoendelea kukua, collagen inazidi kushuka chini, utendaji wa kazi. Na ndio maana ngozi yako wewe huwezi kuifananisha na mtoto wa miaka 2, ni vitu viwili tofauti. Sasa ili kukeep ile collagen kuwa hai na kuwa na nguvu, unatakiwa utumie vitu vya kuongeza collagen kwenye mwili wako, vya kuboost collagen kwenye mwili wako. Kwa hiyo ili uendelee kubaki kwenye mstari.
Haya, vitu ambavyo unatakiwa kutumia kwanza ukishafikisha miaka 20 na kupanda. Naanzia miaka 20 kwa sababu kuna ambao walikuwa hawajui, wako tayari wameshazidisha hapo, ila unaweza ukaendelea na utaratibu hapo. Pendelea sana kutafuta face washing. Yani uso wako, yani niseme mwili, uso wako tuseme. Usitumie tu sabuni ili mradi ni sabuni nimechukua hapa, mimi hamna sabuni inayonikataa. Hapana. Jitahidi kusaidia mwili ku maintain skin yake kiasi kwamba hata kama katatizo kakija kakakusheki mara moja, kakiondoka, unabaki kwenye ngozi yako nzuri, unabaki kwenye, yani unabaki kwenye urembo wako, yani hautikisiki sana. Naweza nikakupa mfano mimi mwenyewe. Nakumbuka, kama mnakumbuka last video nilitoa kuhusiana na jinsi gani ya kutreat uso wako, kuondoa chunusi na madoa. Nilipata na mimi shaking ya hormone imbalance, lakini baada ya kumaliza sinadhani mnaona alama zimebaki za mbali sana sana, ambayo yani mtu akija kukuona kwa mpaka atafute, unaona, mpaka utafute, unaona, na zinaendelea zinaenda kuisha. Zinaenda kuisha sana. Kwa hiyo unavyokuja kupata vimisukosuko vya hapa na pale, tayari ngozi yako tayari inakuwa imeshajibuild, inarudi kwenye wakati wake. Kwa hiyo kwa wewe utakayehitaji ushauri kwamba nitumie kipi ama hichi hapa siwezi kukipata nilipo, utaniona nitakupa ushauri, kwa sababu siwezi kutangaza kwamba kitu hichi hapa nakitumia kizuri kwako, kwa sababu sijajua ngozi ya kwako. Kwa hiyo kingine vile vile kama kwa wewe mvivu, unajua kuna watu ambao ni wavivu wa vitu vidogo vidogo, unaona ni somo zuri nalipenda, lakini inaonekana ni simple, lakini sasa kutengeneza ndio unaona shida. Sasa watu wavivu kama hao zinakuwepo, kuna supplement zinakuwepo ambazo wewe unakunywa, zimetengenezwa kwenye mfumo wa vidonge. Ni hizi hizi vitu ambavyo tunatengeneza kwa hapa, tunafundishana, ila wao wamezichukua, wenzetu weupe hao wamezichukua wakaziweka katika mfumo wa pills. Kwa hiyo unakuwa kama sio pills, unakuwa ni vidonge ambazo unakuwa unakunywa, inakuletea matokeo ambayo unayataka. Kwa hiyo kote kote tupo hapa, tutasaidiana, chochote unachohitaji utapata. Kwa hiyo hii nadhani nimesimama hapa kuwajibu maswali mengi mengi mengi. Mwingine ananiuliza, dada, unatumia kitu gani? Unatumia lotion gani? Unatumia nini? Unatumia nini? Ukweli ni kwamba mimi natumia vitu vya asili na vitu natumia vingi sana kiukweli. Nikianza kukuorodheshea, nilikuja hapa nikahaka hapa nikahangaika hapa, ni vitu vingi sana, ila in short ni kwamba ni vitu ambavyo ni vya asili. Kwa mfano nikitoa video kwako nikakuelekeza hichi kinasaidia hichi na hichi na hichi, huwa naendelea nacho kwa wiki nzima, kwa sababu sinakuwa nimekitengeneza mbele yako, kwa hiyo siwezi kukitupa. Naendelea nacho, kama ni cha sura, kama ni cha kunywa kwenye mwili, huwa naendelea nacho kwa wiki nzima, ndio nakuja ku change. Kwa hiyo huwa naenda na wewe, kama unanifuatilia, huwa naenda na wewe mpaka dakika ya mwisho. Kuhusiana na hizi vitu ambavyo unataka kudetox na ku maintain mwili wako, pia unaweza ukaniuliza nikakushauri, kwa sababu vitu viko vingi sana. Endapo utapata vitu halisi vya asili. Unajua siku hizi ma product yako feki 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 kiasi kwamba yani ni feki mpaka yani unajikuta baadaye utoe sumu unaingiza sumu. Kwa hiyo ukipata right place kununua vitu kama hivi hapo, kwa kweli hautajutia. Kwanza hautajutia kupoteza hela yako, hautajutia kutumia. Yani kwanza utakuwa ni mlevi, na ukishakuwa ni mlevi wa vitu kama hivi hapo vya asili, ndio hivyo, hauzeeki. Unaona, hauzeeki. Kitu kingine huwa natengeza lotion ambayo inaweza ikakusaidia. Huwa kwanza na kuchukua maelezo yako, unahitaji ngozi yako iko ya design gani, kisha ndio nakusaidia. Haya, niwatakie jioni njema. Nitakuja na somo. Mnaona nywele, mliona video ile ya kwanza ile siku niliwaambia kwamba nywele yangu ilikuwa haitaki kukua jamani. Vinakuwa vinywele. Sasa hizi naweza nikafanya hivi nikabana, vinywele vyangu vinakuwa. Kwa hiyo kwa ambao mliwahi kutumia ile dawa niliyowafundisha, nakuja tena na nyingine, kwa kweli naona matokeo. Vile vile kwa ambao wavivu kama mimi kutumia hichi leo niloanishe nywele yangu nitumie hichi, kesho nitumie kile, Kuna supplement unakunywa tu nywele inarefuka. Jamani, nadhani tuko pamoja step by step mpaka mtakuja kushtukia nywele yangu imefika hapa, huku mnaniona hivi hivi. Haya, nimeamua kufanya hivi kuanza na nyie upya ili tuanze tu tunaelezana kwa reality kuliko mtu anakuletea picha ya after na before na wakati ameiedit ile picha. Mimi napenda mtu mwenyewe aniletee picha ya after na before. So mimi ni kuconvince kwa sababu nimefake picha. Haya, nawatakieni jioni njema.